Wale watu ambao mpaka upigiwe kengele kanga ndio ujue saa ya ibada. Kengele igonge huko ndani ya moyo wako. Kengele igonge ya ibada, uamke ujiandae kuja ibada. Haleluya. Kengele ya maombi igonge usiku, uamke uombe. Kengele igonge ndani usome Biblia. Kengele igonge ndani yako utoe zaka. Sio mpaka tuhubiri na majasho yatoke. Ni mwenye sheria ya Mungu haambiwi toa zaka, atatoa mwenyewe. Tena anahimizwa huku ndani. Ukipoteza himizo la ndani, umepoteza baraka. Kawaulize Waisraeli, Biblia inasema wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimpa kupenda, wakatoa sadaka. Kila mtu aliyehimizwa na baraka zikaja kwao. Sasa wewe unahimizwa nini? Hello? Haleluya. Tunakataa roho ya Anania na Safira. Nasema sheria ya Mungu itende kazi kwako. Ulinde makubaliano. Sikia, ukiangalia ndoa, hizi ndoa ni agano. Na tunakuja madhabahuni. Nitakutii. Si nitafanyaje? Mungu nisaidie. Na huyu mwanaume Mungu anachukia. Na Mungu anachukia kuachana. Naelewa ninachosema? Sasa kitendo cha kwamba unamtenda mumeo, unamtenda mkeo mambo ya hiana. Oh, fungua Malaki. Mimi nitakuwa nimesema na sitaulizwa kwa kweli. Sitaulizwa, nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Malaki ile sura ya 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mstari wa 16 anasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Kuna agano kwenye ndoa. Kila ulichoahidi madhabahuni ndio ukifanya. Hello? Ukiwa mvunja maagano, maana yake umevunja sheria. Na unapovunja sheria, umevunja agano, huna miaka mingi.